Umetoka wapi na ni kwa nini uliondoka bila kuniaga?
Babe, nilikuwa nimeenda kutembea tembea kidogo, na nilipotoka wewe ulikuwa umelala, kwa niliona kwamba nisikusumbue kipenzi changu.
Ulishindwa kuniandikia hata message nikiamka niikute. Davo, kama kuna mchezo unaocheza mimi nisiyoujua, I say itakugharimu.
Kwa hiyo mimi siruhusiwi kutoka humu ndani, na kuhusu kuondoka bila kuaga mimi nimeshakuelezea, au mimi ni mfungwa humu ndani?
Davo, nataka nikwambie katika maisha yangu mimi najua kupenda, sijui kuacha. Sasa usitake kunilazimisha nifanye kitu ambacho kitakuja kuleta kovu katika moyo wako.
Afu baby, una wivu sana. Unakumbuka kwamba kuna kitu ambacho hatujakimalizia? Hem, twende chumbani tukakimalizie.
Kwa taarifa yako, ahadi yangu iko pale pale. Nikigundua kama unanichiti, kifo halali yako.
Bado nakusubiri gizani.
Promise, tuwe makini na promise. Ahadi njema huleta utulivu wa nafsi, ahadi mbaya huleta maumivu yashuisha.
Oh, wow. Mambo Chadi.
Safi vipi?
Safi. Naona unatembea tembea unaangalia angalia mazingira leo umetoka nje.
Yeah.
Ah. Vipi? Tunaona tukaenda kwangu nikaenda kukuandalia kitu chochote tunaona nimetoka kuemea. Ah, Chadi.
Wewe vipi? Unafikiri kwamba mizunguko yangu ndio kuja kwako au? Una mambo gani wewe?
Bwana we, hebu usiseme hivyo.
Hebu mtolee mkono wako basi.
Hivi Chadi, unafikiria huyo Debora mwenyewe unayemng'ang'ania kila siku, unafikiria kwamba ni kwako peke yako?
Haijalishi awe wa kwangu asiwe wa kwangu, ili mradi nampenda. Na usifikiri kwamba hayo maneno yazungumza kunivunja moyo mimi eti ndo naweza kumwacha yeye na kufuata wewe. Ni kitu ambacho ni impossible kabisa.
Haya, shauri yako. Siku utakapokuja kugundua mabaya yake, hiyo siku ndipo utakapokuja kujutia. Sasa hivi sinakwambia unanikatalia.
Kwenda zako wewe. Kwenda zako huko.
Haya. Bye.
Kwenda zako bwana.
Sawa, lakini nakupenda.
Sikutaki.
Wewe hata kama unikatalia, ila iko siku tu na mimi nitakuja kuwa wangu.
Oe. Nimekwambia sikutaki.
Hata kama ndo nishakwambia hivyo.
Acha mazoea na mimi.
Nakupenda.
Ah, sijui manamake mengine yakoje. Yaani kuwa maving'anga ving'anga ving'anga. Ah, ni kwa kweli. Ah.
Asili ya ahadi ilianza pale binadamu walipoanza kuaminiana, lakini leo wengi waahidi kwa maneno matamu, kesho wanageuka kama hawakuwahi kusema.
Shikamoo dada.
Marahaba Naomi, au jambo?
Sijambo. Vipi dada, mbona uso umekunjamana kwa hasira? Ni nani amekukwaza asubuhi yote hii dada?
Naomi, atakuwa ni nani mwingine kama sio kaka yetu aliyenivuruga?
Kwani kaka kafanya nini?
Huyo unayemuita kaka wala hakuwazii mema, ndio mtu wa kwanza kukudidimiza. Sijui lengo lake ni nini.
Dada, mbona sikuelewi? Nieleweshe basi nijue.
Huyo kaka yako kama unavyomuona, shamba alishaliuza, hana hata mpango wa kupeleka shule. Tayari wenzao wamesharipoti, lakini we bado.
Unachokisema una uhakika nacho? Hapana, kaka hawezi kufanya hivyo. Kwani wewe Nani aliyekuambia kwamba shamba limeshauzwa?
Nimeambiwa na mteja aliyenunua, na hapa nimetoka kwake kujiridhisha. Ni kweli kabisa shamba lishauzwa.
Ui. Jamani kaka, usifanye hivyo. Anataka kuzima kweli ndoto zangu kirahisi rahisi. Hataki nisome. Mimi napenda kusoma.
Ahadi ni neno dogo.
Hivi umemwacha nyumbani?
Hapana, yupo kibaruani kwake.
Ngoja niende tukamalizane huko huko.
Inaweza kujenga maisha, inaweza pia kubomoa ndoto. Sikiliza. Ahadi ni nini? Ni neno la kuamini, ni kauli ya moyo inayobeba dhamiri, ni jambo linalofunga watu kwa uaminifu. Oh baby.
Chadi, mume wangu, naona harusi kashafika, kwa sisi tunatoka.
Basi sawa, mke wangu, Mungu atangulia.
Sawa.
Bye.
Lucy, unajua sikuelewi ni wapi unanipeleka. Toka tupo nyumbani na kuuliza, lakini haunijibu.
Debora, kuwa na amani. Tunakokwenda ni sehemu salama. Hata hivyo tunakaribia kufika, ni pale mbele.
Sawa, ni pale mbele, lakini tunaenda kufanya nini?
Kwani kuna kazi basi? Kuna mtu tu namdai pesa yangu, naenda kuichukua.
Kwa hiyo kuchukua pesa yako kulikuwa na ulazima gani wa mimi kukusindikiza? Si ungeenda peke yako tu, kuharibiana tu ratiba.
Ujue hatujatembea wote kwa muda mrefu sasa tangu umerudi. Naona shemeji yangu siku hizi anakubana sana. Nilimisi tu kampani yako shoga yangu.
Ila wewe, haya bwana.
Huyu naye tuliongea tukutane hapa, mpaka saizi hajafika. Debora, nisubiri hapa, nakuja.
Sawa, ila usichelewe.
Usijali, sasa hivi tunarudi.
Oh baby, yeah, so promise.
Huyu ndio Gusa. Ushaingia kwenye mtego wangu. Hapa lazima bosi atanisikie.
Na leo umeamua kunitembelea kibaruani kwangu. Wow. Dada, karibu. Dada, karibu.
Shamba limeshauzwa. Mbona mdogo wetu aende shule?
Ha? Shamba limeuzwa tena? Limeuzwa na nani? Nani kwa amelinunua?
Aliyelinunua Mambwanga, tena pesa kesh, na aliyeliuza Machuza. Vipi, upo?
Jamani, jamani, oneni wanadamu walivyo wabaya. Mimi hili shamba nimeliuza saa ngapi? Na huyu Mambwanga huyu ni muongo kabisa. Ala, yani, ala.
Kaka, usijitoe akili. Kwa kinywa chake mwenyewe kaniambia ulimuuzia.
Mimi?
Sasa narudi kwenye swala langu. Kwa nini Naomi hajaripoti shule na huku pesa ipo?
Dada, sijaliuza shamba na sijapokea pesa yoyote kutoka kwa Mambwanga. Niko kwenye ahadi tu, ameniahidi. Huyu Mambwanga ni muongo tu, anatuchonganisha.
Unakiri hujapewa pesa yoyote?
Ndiyo dada, hajanipa pesa yoyote, aache uchonganishi.
Nisikilize kakaangu, usikatishe ndoto ya mdogo wetu. Acha tamaa, mpeleke shule. Huwezi jua Naomi akawa tegemezi kwenye familia yetu.
Dada, hilo ninalijua kabisa.
Kama unalifahamu, mbona hauikamishi na huku hela unayo?
Ah, hivi Mambwanga anajielewa kweli? Mbona ameamua kunichonganisha mimi na familia yangu? Sasa hivi nataka nimfuate huko huko, ataniambia leo.
Kaka, acha kuigiza, usinifanye mimi kuwa mtoto mdogo.
Ngoja ni
Kaka, acha kujitoa fuse kama umechanganyikiwa.
Nimesahau, sio kuua.
Mimi sikuelewi. Mpaka mdogo wangu aende shule asome. Acha kujitoa fuse, sitakuelewa kakaangu.
Wewe ngoja.
Sikuelewi.
Namaliza.
Hey.
Karibu Chadi.
Lucy, mara ya mwisho Debora wewe ndio uliondoka naye kutoka nyumbani. Na toka umeondoka naye mpaka muda huu bado hajarudi. Nataka uniambie Debora yupo wapi?
Chadi, unachokisema unamaanisha au kuna kitu unakihitaji kutoka kwangu? Umekosa namna ya kuniambia? Sema baba, kuwa huru.
Lucy, mimi sizungumzi utani. Na ukinitazama vizuri kabisa katika uso wangu, kuna chembe chembe yoyote unaiona kwamba inaweza kuwa ya utani? Mimi nipo serious bwana. Naomba uniambie Debora ipo wapi?
Chadi, kiukweli sijui Debora aliko. Na jana tuliagana vizuri kabisa, kila mtu akaelekea nyumbani kwake. Unavyoniambia toka jana hajarudi nyumbani, hapo unanichanganya hata mimi mwenyewe. Sielewi.
Sasa Lucy, nisipokuuliza wewe, nimuulize nani? Na wakati wewe ndio ulitoka naye pale nyumbani.
Chadi, mimi sijui bwana. Lakini yule pale si mtu mzima. Huenda kuna sehemu kapita, kaamua kulala huko huko, atarejea. Kwani shida nini?
Lucy, narudia tena. Lucy, endapo kama unajua ukweli wowote kuhusu Debora na bado unanificha, na kuahidi, I promise nitakuua kwa mikono yangu miwili. Ninampenda Debora na sipo tayari kumpoteza.
Najua kuwa unampenda. Swali ni kwamba je, yeye anakupenda? Na angekuwa anakupenda asingeweza kuwa nje ya ndoa yake. Pole sana Chadi.
Babe. Mambo.
Poa.
Babe, unajua ni mzuri?
Kweli?
Yeah. Yaani najuta kuchelewa kufahamu kipenzi changu.
Asante.
Nikwambie kitu. Kila nikilala nikisikia pumzi yako nahisi faraja sana. Yaani natamani leo kesho usije ukaenda mbali na pua macho yangu.
I promise. Sitakaa mbali nawe tena.
Asante kipenzi. Sasa ngoja niingie chumbani mara moja.
Basi sawa.
Babe. Sasa mi natoka kidogo mamjengo.
Unaenda wapi?
Naelekea gym mama mtu.
Gym?
Ila nitawahi kurudi.
Sawa kipenzi. Wahi mazoezi maana ni afya.
Okay babe, take care.
And you my love.
Lakini lina uzito mkubwa moyoni, inaweza yeah. Inaweza pia.
Siku za mwezi ni 40. Sasa Davo zimetimia. Yajayo yanafurahisha, nitakuonyesha.
Ahadi ni nini? Ni neno la
Mimi ndio Mrs. Mosha, na safari hii ataujua upande wangu wa pili kwamba mimi sichekagi na kima.
Linalofunga watu kwa uaminifu, likitimizwa huleta furaha isiyo na mwisho. Ahadi ni daraja la kuaminiana, sara mema umeliojunubi.
Gusa, afadhali nilivyokuona. Hivi Gusa, mpaka muda huu bado unamtumia Debora? Mwache basi mke wa mtu aende nyumbani.
Oya we, acha kuchamba umbea. Mimi nakuhusu nini? Kama kazi niliyokupa ushamaliza, kwangu njoo na mada nyingine. Alafu kama shida ni posho imepelea, sema nitakuongeza.
Kwa sasa posho sio kipaumbele, kipaumbele ni maisha yangu. Mpaka sasa nimeshatishiwa maisha yangu. Gusa, nakuomba kama yupo kwako mwache aende.
Nisikilize Lucy, Debora ni mtu mzima na tena na akili zake timamu. Hasa una hanya hanya nini? Sikia, wewe tulia, fanya mambo yako, alafu kama una njaa nenda kula, alafu chukua ka Pepsi kabari shushia bili niachie mimi.
Gusa, hebu kuwa serious bwana. Haujui mimi nipo hatarini? Maana mara ya mwisho ilionekana nipo naye mimi, na kama baya lote litamfika wa kuwajibishwa ni mimi.
Kwani nikuulize swali, kipindi uko na Debora kuna chombo chochote kile cha habari kilichopiga picha kama ushahidi? Hebu tulia wewe. Debora yuko sehemu salama na huko aliko anakula raha, lakini ukitaka kujua alipo, ongea na mpenzi wako Choba.
Choba?
Lucy, uwe na mchana mwema.
Oh baby, yeah, so promise.
Davo, mbona umechelewa? Na vipi ingekuwa kumwahi mgonjwa hospitali, si ungekuta ameshakufa?
Na ndo maana haikuwa mgonjwa. Wewe mwenyewe si unaelewa foleni za barabarani.
Nilikuwa mimi.
Sawa. Sasa basi tusiendelee kupoteza muda. Nimekuita hapa nataka nikuage.
Leo na kuwaza tena.
Doi mpenzi wangu, uniage? Unataka kwenda wapi? Na mbona umekuwa ghafla?
Ninapotaka kwenda wewe hapa kuhusu. Unachotakiwa kujua mimi nasafiri.
Sasa mama, ukiondoka utaniacha na nani? Kumbuka mimi ninachokifanya kila kitu ni kwa ajili yako. Utabaki na nani kipenzi changu? Usiende tafadhali.
Tulitembea.
Wewe ni mtu mzima na imani kila kitu nakifahamu. Na vipi ningeondoka bila kukuaga?
Mikono yetu.
Kwa nini umevunja ahadi ya mapenzi? Promise. Tuwe makini na promise. Ahadi njema huleta utulivu wa nafsi. Ahadi mbaya huleta maumivu yasiyoisha. Promise, promise. Usiahidi usichoweza kutimiza, maana mwisho wake huleta kilio. Tuwe makini na